Mimi kwa maisha yangu kusuka kwangu nilipenda kusuka kwa sababu kuna kikundi kilikuwa kimeanzisha hasa pale Kisimenye, na wakati walianzisha pale Kisimenye kusuka viondo, mimi nikapendezewa kwa sababu wamama walikuwa wanauza viondo, alafu naona wanapata pesa, wanakuja tunawaona na pesa yao, wanafanya mambo yao, na si tuko na shida. Mimi nikapendezewa na kusuka chondo. Nilitaka kushona kujiondoa umaskini ambaye niko nao na ile shida inanikabili katika boma yangu na familia yangu hata na majirani. Nimesuka kiondo kuanzia sasa ni mwaka wa 9. Nikisuka kiondo nikifurahia nikipata pesa. Miaka 9 sasa. Unalima lakini kulima ni kwa msimu. Lakini chondo unasuka kila wakati, ni kiangazi, ni wakati wa mvua unalima. Lakini wakati wa unaposema nangojea kilimo, kilimo kinachukua muda. Unaweza kaa muda mrefu hujalima, hujavuna, lakini chondo unasuka kila wakati na unauza wakati unaovaa na unapata pesa yako. Tulikuwa tuna makonge yetu wenyewe, hasa acha mimi hata na wenzangu, lakini makonge yote yakang'olewa na ndovu, haya wakakula, tukabaki hatuna makonge. Kwa wakati huo hatuna makonge, mpaka tununue makonge ndio tupate saiso ndio tuweze kufanya kazi yetu, lakini kwa saa hii hatuwezi pata makonge, hata tukipanda yanang'olewa na ndovu. Wakati unapokuwa unaitisha ukonge mpaka uende Buguta, na ukiuendea Buguta kununua, kama hauna pesa ya pikipiki ni hatua kidogo kufika kule, kuchukua ukonge, kuja kufika nyumbani, kuanza kutengeneza, inabidi kuchelewesha kulingana na vile ulikuwa unatarajia muda wako wa kutengeneza kile kiondo, ama mteja venye alikuwa anataka kile kiondo, ndio kitazidi kuchelewa kwa sababu ya kuendea ukonge mbali, na saa ingine huna pesa ya pikipiki. Kiondo uzuri wake wakati ule umekiuza, kama mimi ninavyoeleza, huwa ninashukuru kwa sababu ile pesa nimepata kidogo itasaidia familia yangu. Pengine mtoto amefukuzwa shuleni, nitamlipia, pengine hakuna chakula nyumbani, nimelipa. Na imetusaidia ni vile wale wateja hakuna. Tungekuwa tumepata wateja wa kununua kila wakati, tungekuwa tunasonga sana na tungekuwa hatuna shida sana. Lakini unaweza suka chondo ukae nacho kweli, tunapata faida, tunapata manufaa, lakini chondo utaketi nacho kwa nyumba, lakini hakuna chochote utakuwa umefaidika kwa sababu wateja hakuna. Unaweza maliza hata miezi 3 hujauza chondo. Hizo changamoto za kusuka chondo, mtu kama mimi zimeniathiri kwa sababu ya kule kukosa wateja. Hiyo ndio naona imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na wakati tulikuwa tunasuka chondo, wakati kiondo inatembea vizuri, tunapeleka sokoni kila mwezi, tulikuwa hatuoni kama kuna shida sana. Tunaomba Mungu kama kuna njia ingeweza kupatikana hii soko ikafunguka. Mimi kama Mama Rose, saa hizi kiondo ikifunguka, mi nataka kujenga nyumba, manake hata kiondo nimenunua mbuzi na haya.